Leo rasmi nakabidhi vitabu kwa mkuu wa mkoa, ama anatuma mtu rasmi akabidhi vitabu hivi kwa mkuu wa mkoa ili avipokee kwa niaba ya serikali, na nakala zake bila shaka zitawaendea pia mamlaka ambazo nimeloketi kwenye barua hii ambayo nimeandika, barua hii ambayo nimeandika hapa, ambayo nimetaka vifikie baadhi ya niliyowataja kwamba viwafikie, lakini pia yeye kwa busara zake ataona vema kwamba mfikishie nani. Kwa hiyo nimetaka uone ni kitabu ambacho kwa hapa juu nimesema afadhali muwaue wafungwa na mahabusu kuliko wanachofanyiwa. Nafahamu kuwa ninakabidhi vitabu hivi si kana kwamba mimi nitakuwa wa kwanza kusema yale ambayo niliona gerezani kwamba kiukweli hatakiwi mwanadamu kufanyiwa yale kabisa. Kwa hiyo najua si wa kwanza, wapo ambao wamesema vizuri kwa mpangilio mzuri kuliko ninavyoweza kusema ama kuandika mimi. Lakini kwa nini naandika? Ni kwa sababu hata kuhubiri, si kwamba tunapohubiri sisi ndo wa kwanza. Wameshahubiri na wanaendelea kuhubiri na wengine, na sisi tunajaribu kuhubiri kwa sura nyingine, ili ikiwezekana kama mtu hakuelewa kwa njia ile, pengine aelewe kwa njia hii tunayofanya. Lakini kama hiyo haitoshi, basi nafahamu kwamba pia Mungu anaweza akayavuvia hata maneno dhaifu dhaifu yakabadili kitu, kwa sababu Mungu kwa sehemu kubwa huwa habadili tu kwa sababu ya ule uzuri wa kilichoandikwa au kilichosemwa. Ni Mungu anayeokoa wakati mwingine kwa sababu ya uvuvio na uwezo nyuma ya kilichosemwa au kilichoandikwa. Kwa hiyo na inawezekana kabisa pengine mimi katika kuandika kwangu likawekwa jambo likafanyika. Mbili, ninaandika wakati ambao mimi binafsi naona ni kama kila ninaloweza kusema kwa watu mbalimbali ni kichefuchefu. Yaani ni kipindi ambacho pana vumbi kali limetimka na kimbunga kinachohusu utumishi wangu kwa sehemu kubwa. Na wengi sasa walipopata pa kujifichia, nia yako inaonekana ni kama nzuri, ila unahitaji hekima. Kuna mahali unazidi. Nataka ufahamu eneo lolote unaloona ninazidi. Kwanza, sina mpango wa kufanya chochote kumkwaza mtu, kushindana na mtu, kumharibia mtu. Kwa hiyo kale kaeneo unakoweza kusema kanazidi, inawezekana ndiko kanakomshtua mtu ajue na yeye kazidi, au jambo hili karaa yake, maumivu yake yamezidi. Na kwa bahati mbaya sana, mkutane watu kama watano sita, ulizaneni Mbarikiwa kazidi kwa lipi? Utaona lile unaloliona wewe, hili haikuwa hekima, hili alizidi. Utaona mwingine anasema hapana, hili lilikuwa sawa ila lile. Which means hicho kitu ambacho kwako unaona kilizidi kilihitajika kwa yule kuleta maana. Kwa hiyo hako kanakozidi kanatakiwa, kwa sababu kuna mtu ambaye ni amezidi na yeye, yani kapitiliza mahali. Kwa hiyo hako kanakozidi wakati mwingine kanahitajika sana sana sana. Jambo la tatu, ninaandika na kukabidhi kitabu hiki ili hali nikifahamu. Mimi nashauri ubinadamu duniani. Mimi kwangu cha Mungu ni ubinadamu, yani lile usilopenda kutendewa wewe usimtendee mtu mwingine.
Lile usiopenda ndugu zako, wazazi wako, watoto wako, rafiki zako, wapendwa wako, usilopenda watendewe, basi usipende na rafiki wa ndugu yako atendewe. Huku nikijua si kana kwamba walioko magerezani ni waovu sana kuliko watu wengine walioko huku nje, ama kana kwamba hawa walioko nje ni watakatifu, ni wakamilifu. Najua yako matatizo, yako madhambi, yako makosa wanafanya, lakini pengine wamechaguliwa mbuzi wa kafara ili ionekane mahakama zinafanya kazi, polisi wanafanya kazi, magereza wanafanya kazi. Nimetoa ushauri wa kibinadamu kwamba inaweza ikapatikana njia nyingine, pengine tukishirikishwa na sisi tuliobaki na akili ya kuzaliwa au ya mbinguni. Sababu mimi naambia kwa sehemu kubwa kinachoitwa elimu Afrika, nimeshafanua mara kadhaa, elimu Afrika kwanza ni kujaza masklepa kichwani, yani kujaza yale waliowahi kufanya wa zamani ambayo yako outdated, yani hayawezi kufanya kazi leo. Hicho ndio kinachoitwa elimu Afrika. Mbili, elimu Afrika ni kukuaminisha kwamba akili ulio nayo na lile jema unalotaka kufanya si sawa mpaka lile lililowahi kufanywa na watu fulani. Tatu, elimu ya Afrika ni kukuingizia ukatili na roho mbaya kwa sababu ya mfumo wa maswali yenyewe, mitihani yenyewe, namna unavyowahi kwa taabu kwenda mashuleni, kuchapwa fimbo, baridi, joto, uvumilivu wa mambo mengi. The end of the day inakuja kuzalisha mtu katili asiye na ubinadamu. Kwa hiyo wakati mwingi utakapokuwa unashauri huruma au binadamu kwa mtu aliyesoma, unaongea kitu cha kipuuzi sana, yani cha kipuuzi sana. Yani yeye huruma ni cheo atakachopata, ni kazi atakayopata, ni upigaji fulani, pesa fulani, mradi fulani, semina fulani, safari fulani, night fulani. Yani ni kwa kiasi, ni kwa namna gani atapata ulaji wake na familia yake. Hapo maana kwa msomi wa Kiafrika kwa sehemu kubwa inakuwa hiyo ndio imetimiza maana ya amesoma. Kwa hiyo mimi nashauri hata tuliobaki na akili na elimu ya mbinguni ya kuzaliwa tungeshirikishwa ili tutoe suluhisho. Tunaweza tukawa tunasema tu hapana, waovu watazidi, mabaya yatazidi, na kumbe mjatoa nafasi ya hata tulio na akili ya mbinguni. Akili tu kabisa, kwa sababu mimi hapa ni darasa la 7, lakini naishi moja ya maisha yenye maana na thamani kubwa sana. Yani ni mpangilio tu hao wavuta bangi, makahaba, wezi ambao magereza ziliwashindwa, polisi waliwashindwa, magonjwa mengine ambayo hospitali haishindikani. Hapa tupo watu wamebadilika, ziko njia, ziko kanuni. Lakini nimejionea mengi magereza ambayo najua tu mtu mwingine anaweza akawa anahofia tu kwamba hapana, yani haya yakiguswa sisi hapa tutakuwa hatupati ulaji huu. Yani tukijadili haya yakibadilika, hapana, utapata ulaji kuliko huo, kuliko huo. Ni kwa sababu tu kinachoitwa elimu kinagandisha ufahamu. Yani basi nafikiria kuishia ukuta huu, ukuta ule, ukuta ule, na yani wewe umeishia hapo. Ruhusuni na tunaoweza kutumia akili ya kuzaliwa, akili ya mbinguni, akili genuine ambayo ndo halisia, ambayo wazungu wale mnaowasujudia, mnaokopa kwao, mnaoomba misaada kwao, wanatumia akili ya kuzaliwa. Wanaruhusu sana mtu kufikiri zaidi ya sheria, mtu kufikiri zaidi ya mahakama, mtu kufikiri zaidi ya taratibu, na afanye kuanzia kwenye sheria kwenda juu. Sisi sheria ni ukomo wa mtu kufikiri.
Tutazunguka eneo moja, tunagongana gongana, kutesana, kuumizana na kuvuna laana isiyo na sababu. Rusuni na tulio na akili ya mbinguni, tuseme jambo, tufanye jambo, tuone jamii inaweza ikaenda wapi. Jambo la nne ni wakati ambao na shauri na kabidhi vitabu hivi, wakati ambao kwa sasa ni haramu kutetea mtu mwingine atakayekuwa anateswa. Wengi wanasema achana mambo ya watu wengine, shughulika na yako. Sasa Biblia inasema usishughulike na yako, angalia mambo ya watu wengine. Usijiweke wewe tu, wewe tu ndo unaangalia. Nasema katika siku za mwisho watu watajipenda wenyewe. Yaani Biblia inaonya mimi nisiangalie ya kwangu mwenyewe, niangalie na wengine wanaoteswa. Biblia katika Ayubu sura ya 29 nadhani mstari wa 8 pale inasema kesi ya watu ambao sikuwajua naliichunguza. Mithali 29 mstari wa 8, Mithali 31 mstari wa 8 nasema angalieni mtu aliyeachwa peke yake, ambaye hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kumsemea, huyo muwe kinywa cha mtu huyo. Biblia inataka ushughulike na mateso ya mtu mwingine, na ikiwezekana uache mambo yako, usijitangulize wewe, angalia mtu mwingine anayelia ama kuumia. Hiyo beche inatosha. Kwa najaribu kuangalia Ayubu nisiye nikakurong ili uende moja kwa moja. Ayubu 29 mstari wa ngapi? Mstari wa 16, nalikuwa baba kwa muhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza, na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Kwa hiyo Biblia mimi nataka tu, sio kwa sababu ambarikiwa wewe sasa hivi ukiamua tu utulie utakula kuku kwa mlija. Hapana, wajibu wangu kibiblia inatakiwa kama mimi naweza nikatulia, nipiganie na mtu mwingine atulie. 5, napigania ama nakabidhi kitabu hiki nikiwa najua kuwa nitaongeza hatari ya maisha yangu nje au ndani ya gereza ikiwa nitarudi tena. Kwa moyo nilio nao na uhubiri nilio nao, asanteni kwa mnaonipenda na kunipigania na kutafuta ikiwezekana nisipate matatizo makubwa. Lakini kiukweli ni kwamba kwa moyo nilio nao, moyo nilio nao ni ule moyo wa gereza, ni moyo wa mateso, ni moyo wa kuuawa. Kwa hiyo vitabu hivi, kitabu hiki nimefichua baadhi ya mambo ambayo pengine unaweza ukawa ni ulaji wa watu, hiki kitabu. Na kwa wengi mnafahamu kwamba mimi, inawezekana Mungu ametaka nikiandike kwa sababu mimi sikabirigi jambo mara moja. Yaani nakabili mpaka liniletee matatizo au liondoe matatizo. Yaani tu nitajisahau, watasema tumeshakubali, sasa awamu hii hautaongea tena haya. Utaona nimeenda kule kule, baadaye nakuja kupiga eneo fulani ambalo mtu anajua huyu moyo wako ulikuwa pale pale kupinga ubaya, kuamini katika haki, kuamini katika wema, kuamini katika usawa wa mtu wa aina yoyote, asiwepo ambaye atajiona ni halali kutesa watu, kuumiza watu, kuonea watu, kwa sababu hakuna anayeweza kumfanya chochote, kuibia watu, kudhulumu watu. Mimi ninaamini kwamba nitajaribu kuhakikisha mwanadamu yoyote ajione ni mtu, na kwamba lile asilopenda kutendewa asimtendee mtu mwingine. Kushindwa sitakuwa wa kwanza mimi kushindwa. Kupata madhara kwa sababu ya moyo huu sitakuwa wa kwanza mimi kupata madhara. Gerezani wamejaa watu wengi wamefungwa. Sehemu kubwa aliyefungwa kwa sababu ya kutetea haki, usawa au wanaoonewa au kudhulumiwa ni mimi tu. Which means hata wengine wanaojaribu kuyaponya maisha yao kwa njia zingine zote, nao wanafungwa, nao wanauawa, nao wanafiwa.
Kwa mimi nimechagua njia hii. Kama ni kufungwa, kama ni kuteswa, kama ni kuumizwa, nitafungwa, nitateswa, nikiwa napiga kelele mahali popote kumwambia mtu usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.